Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa mara nyingine na wakati mwingine kabisa kwenye YouTube channel yako pendwa ambayo huwa inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yana trend kuzungumziwa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, issue ambazo zinakuwa zimemake headline na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue ni nyingi sana of course, ila hii ambayo nimekusogezea ni miongoni mwa issue ambazo zinaendelea pia kwenye social media, especially Instagram, na huenda ikawa si ngeni masikioni mwako, ila tu kuna uzito ambao umeongezeka. Unajua mtu mmoja anaweza akafanya jambo jana, anaweza akafanya juzi, inawezekana alifanya juzi jana, lakini kesho anaweza akafanya lingine kwa utofauti mwingine, lakini ni huyo huyo mtu mmoja. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinaleta utofauti katika matukio, lakini vinaleta vile vile uzito wa jambo fulani, japokuwa mtu ni huyo huyo mmoja. Well, hapa namzungumzia Jacqueline Wolper. Hope utakuwa unakumbuka kwamba nilikusogezea story kuhusiana na HARMONIZE alivyoongea maneno mengi sana juu ya Wolper na akatoa sababu zake ambazo yeye ndo zilimfanya aachane na Jacqueline Wolper, nyingine ambazo Wolper hakuwahi kuzigundua, ila kupitia ile siku naye najua amepata masikio yake amepata kufungua kwamba kumbe miongoni mwa makosa ambayo HARMONIZE aliniacha ni pamoja naye, kwa sababu kwenye interview zake alivyokuwa anazungumza ni tofauti kabisa na alivyozungumza siku ile HARMONIZE. Lakini nimeona asilimia kubwa watu wamemwamini zaidi HARMONIZE kuliko Wolper. Mimi sijajua ametumia vigezo gani katika kumwamini HARMONIZE, au kwa kuwa alikuwa anazungumza kwa hisia, sijajua. Anyway, kilichonisogeza hapa ni kukujuza bana kwamba Wolper anazidi kuenjoy. Japokuwa kuna juzi pia nilikusogezea story kuhusiana na Wolper akiendelea kula bata na huyo mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mitindo. Yes, ambaye pia hata HARMONIZE alimuaddress siku ile kwamba huyo jamaa ndo huyo ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Sasa ili Wolper kututhibitishia kwamba ni kweli aliyosema HARMONIZE, tukaona mapicha picha yanaendelea, lakini pia kuna kubwa kuliko ambalo ameliposti Wolper kupitia Instagram yake akitudhihirishia kwamba yeye bado haendelei kujali. Unajua hazungumzi kwa maneno bali anazungumza kwa matendo. Anyway, ukitaka kujua Wolper amefanya jambo gani tena kwa njia ya kumjibu HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, endelea kutusapoti kwa kushare na kulike pia. Well, mambo ni mengi, muda ni mchache. Well, kupitia posti kuna video clip ambazo zinasambaa zikimuonyesha Wolper akila good time pamoja na huyo mpenzi wake, zikiwa ni tofauti na zile ambazo nilikusogezea siku ile alivyokuwa anazungumza kwamba hivyo yani wewe ndio bisho, akawa anamuuliza kwani yeye ndio bisho, na maneno mengi na maneno mengine pia pale design fulani hivi jamaa alivyokuwa anaondoka Wolper akawa kama analalamika hivi naumwa, lakini ndio hivyo inabidi uende ukatafute kipenzi changu. Unaona? Sasa Wolper ameposti video clip nyingine akiwa na huyo mpenzi wake Rich Mitindo kwenye gari lao wenyewe, sio walikuwa wanaenda wapi, lakini walikuwa kuna background ambayo naisikia ya wimbo fulani hivi ambao ni kama wa vijembe kwa watu ambao wanawadisi kwa sababu ya maneno yake ambayo yanasikika humo kwenye huo wimbo. Kuna mistari ambayo nimesikia wanasema wakitaka kukuambia waambie baby, wewe ndo unanijua mimi. Yani ndo hivyo, yani kwamba yani anamaanisha kwamba usisikilize maneno mengine ya watu kuhusiana na mimi. Yani wakitaka kukwambia chochote kuhusu mimi, baby wewe ndo unanijua mimi. Yani hakuna chochote kipya ambacho atakwambia wewe hukijui. Kwa hiyo ni kama yale maneno ya watu wapambe huko nyuma ama wapambe huko ambao wanaendelea kushoboka shoboka, bora hata mnyamaze kwa sababu wao hawajali, wanaendelea na mambo yao, wao wenyewe wanajuana kuliko mnavyowajua nyie na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na huo wimbo. Sasa ni kama kijembe kwa HARMONIZE, lakini na kwa mashabiki wote ambao wameingilia kati hii kesi na kutoa hukumu wao, kwa sababu nimeona kuna wengine wanasema da, kweli Wolper jamani sio mtu mzuri, anastahili adhabu kabisa huyu mwanadada. Hivi kweli kabisa alikufilisi milioni 30 kipindi kile ndio ulikuwa unaanza mziki, alafu kumbe alikuwa anakucheat hapo hapo, hela zako alikuwa anazitumia na watu wengine. Wolper jamani, mbona ana aibu? Unajua kwa wengi sana walimdhihaki Wolper, lakini kuna wengine pia walimuona HARMONIZE hajafanya kitu kizuri kutaja yale mambo mbele ya kadamnasi.
Lakini ishu kubwa ambayo vile vile nimeiona ni kwamba sijajua ni kwa nini Wolper kipindi kile alikuwa haonekani zaidi na huyu mpenzi wake Chidi Design, ila sasa I mean Chidi nani Rich Mitindo, anyway nimechanganya. Chidi Design ndio yule ambaye alimvalisha pete, then baada ya siku mbili tu tukaona pete ikavuliwa, sijui ndio kiki sijui vipi, ila huyu Rich Mitindo ndio huyu ambaye wa sasa hivi. Sasa sielewi wamerudiana lini, kwa sababu si muda mrefu sana kupita tangu ile skendo ya pete i trend. Sasa kuna wengine wanamwambia kwamba huyu wanamuonea huruma hata huyu Rich Mitindo, kwa sababu wanamwambia kwamba hivi wewe hauoni wenzako huwa wanavyotoka toka hapo kwa foleni, alafu na tena unaenda kujipanga hapo hapo, wewe ni mwanaume gani? Au ndio vile yani kibenteni unategemea kila kitu kwa wewe mwanadada, kwa kuwa yeye ana pesa na mlikuwa mnakula pesa za HARMONIZE kipindi hicho, kwa sababu huyu bwana ni mtu ambaye wamerudiana, walishaikuwa na mahusiano wakaja wakaachana, tukaona Wolper akadate na watu kadha wa kadha hapa kati, lakini sasa hivi tumeona kabisa wamerudiana. Swali ambalo nalijiuliza ni kwamba ni kwa nini haya mapicha hayakuwahi kuonekana kipindi hiki cha katikati hivi kabla ya HARMONIZE kutoa haya mambo, ila baada ya HARMONIZE kuzungumza ndio Wolper anaanza kuonyesha haya mambo yake. Jamani, kutupostia huyu bwana kila mara, mimi sijaelewa ni kwa nini amefanya hivi Wolper, au ndo vile kutujibu ili watu waelewe kwamba ni kweli alichokisema HARMONIZE, ama ana maana nyingine tofauti ambayo sisi hatuijui, kwamba ni kwa nini hakuwahi kujionyesha na huyo mpenzi wake kwa kipindi cha nyuma tangu alivyoachana na yule bwana mwingine, akatuonyesha kwamba mimi niko na mpenzi mwingine sasa hivi ambaye ni huyu. Hatujawahi kabisa kumuona, unajua labda kipindi hiko cha zamani, lakini kipindi cha hivi karibuni hatukuwahi kuona Wolper akiwa na huyu bwana zaidi ya kipindi hiki ambacho HARMONIZE alivyotoa hayo maneno yake kuhusiana na Wolper. Sijajua ni kwa nini Wolper anafanya haya, lakini ndo hivyo. Ehe. Ndo hivyo bana, mwenye macho ambiwi tazama. Well, kwa kutuonyesha hivi ina maana anamaanisha kwamba huo ujumbe na hayo madongo yote yanayotupwa ni kwetu pamoja na HARMONIZE, kwa sababu yote anayoandika unaona ni kama mafumbo fulani hivi, afu ni kama yanaenda kumlenga mtu fulani. Ndicho anachokifanya Wolper. Sijui kwako una lipi la kumshauri Wolper, kwamba anyamaze tu akausha aendelee na huyo mpenzi wake, au aendelee kutupa madongo kwa watu? Na kama atupe madongo kwa HARMONIZE, mbona HARMONIZE sasa hivi yuko na maisha yake na anakula bata na mpenzi wake, na hivyo soon anatarajia kupata mtoto. Anyway, sijui una kipi cha kumshauri Wolper, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, endelea kuonyesha support yako kwa kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.